Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ama baad, tunaendelea na ayat za Surat Taha na tulisimama katika aya ya 105. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wayasalunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Wayasalunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta. Yawmaidhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu wa khasha'a al-aswat lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Naam, ayat za Surat Taha anaelezea katika aya hizi siku ya Kiyama na mambo yatakayokuwa siku hiyo. Wallahu wasia kulla shay'in ilma, anamwelezea mtume wake Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, akimwelezea kwamba siku hiyo watu watakaopinga wakakataa kufuata hichi kitabu, waqad atainaka min ladunna dhikra, Qur'ani, anayekwenda kinyume nacho man aradha anhu. Kwa hivyo siku hiyo atakiona chake, atabeba dhambi zake, akae milele katika adhabu yauma alqiyama, yauma yunfakhu fi sur, watapokusanya watu wote, hata sauti watashindwa kusema, yatakhafatuna bainahum, wanakaa wananong'ona nong'ona tu, wakinong'onezana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema chini huko katika aya tulisoma hapa, fala tasma'u illa hamsa, kunong'ona tu basi, kimya kimya, naogopa. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, watasimama malaika, ruhu na malaika watasimama foleni. La yatakallamun, hakuna anayesema yoyote, illa man adhina lahu rahman, mpaka apewe idhini ya kusema ndio atasema mtu, hakuna kusema ovyo siku hiyo. Wayasalunaka anil jibal, aya 105, na wanakuuliza habari za milima. Wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi, basi sema Mola wangu mlezi, waambie kwamba ataivuruga vuruga. Yansifuha rabbi nasfa, kuvuruga kwenyewe mvurugo wa kweli. Nasfa hapa kuongeza nguvu zaidi ya yansifuha, eh? Naam, kama sisi tunavyosema anakula mlo, anakwenda mwendo, eh? Unapotia sifa ile zaidi, kuongeza kuonesha namna gani jambo lile kitendo kile nakitenda. Yansifuha nasfa, anavuruga mvurugo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayasalunaka, kwanza tukija kauli hii wayasalunaka anil jibali, suala mara nyingi swala linaweza kuwa masuala wanauliza washirikina kwa kuuliza kijeuri na kuuliza kwa ajili ya nini? Kejeli. Wanauliza kwa ajili ya kwamba nini? Pengine wanataka kujua kweli, wanatazama hiyo dini mpya inasema nini kuhusu jambo hili, hatuambie sisi kama Mola wao wanaweza kufanya jambo, wanauliza. Ikiwa swala hili kama waliosema wengine, swala kwamba nini, kejeli za washirikina, wanataka kuuliza kila kitu, almuhimu utaulizwa. Na kama kule sayaqulu sufahau minan nas, watasema masafihi, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kitu gani kilichofanya wabadilishe? Walikuwa Baitul Maqdis, sasa hivi wabadilisha kibla, wameweka Makka ndio kibla chao cha kuelekea kusali kwao. Sayaqulu sufahau, na Mwenyezi Mungu katoa jawabu kabisa, Watasema masafihi, watasema hivi na hivi, kul sema hivi sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kana qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Jawabu iko tayari, kwambie yote ya Mwenyezi Mungu, mashariki magharibi. Na kwa hivyo swala hapa likiwa swala hili litakuja kuulizwa, utaulizwa wewe, na ndio sababu ikawa iko faqul, nyingine zote hakuna faqul, tutaelezea tena kwamba. Lakini sasa hal wenye kuuliza ni washirikina? Kwa washirikina kwa kejeli wanauliza, wanataka kujua kwa kujua na kujua. Lakini ikiwa swala waumini wenyewe wanauliza, wanataka wahakikishe kila kitendo wanachotaka kukifanya na kila kitu kiwe nini, ikiwe kama anavyopenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanahofu wasije kwenda kinyume na vile tunavyotakiwa tufanye. Kwa hivyo kama masuala mengi utakuta yasaluna wengine hesabu zaidi ziko 17 sio 10 na ngapi. Unaona? Na nyingi zote hizo qul qul, ila hii faqul, na moja haina la qul wala faqul. Aya swala moja. Wayasalunaka, na wanakuuliza ya Muhammad. Tukitizama kama yasalunaka anil ahilla, vipi kuhusu mwezi huu? Qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Qul, sema, waambie. Yasalunaka anil yatama, wanakuuliza kuhusu mayatima. Qul islahun lahum khair, kuwafanyia islah na kuwatengezea mambo mazuri kwa ajili ya kupata maisha mazuri ya jambo ni kheri. Wayasalunaka anil mahidh, vipi kuhusu hedhi mwanamke anapotoka? Qul huwa adha fa'tazilu nisa fil mahidh, maudhi si vizuri, uchafu. Kwa hivyo jiepusheni nao mbali. Yasalunaka ani shahri haram, yasalunaka ani shahri haram qitalun fihi, yeye katika hii miezi mitukufu kuna vita ndani yake. Qul qitalun fihi kabir, vita viko na wal akhir. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu ulevi na maisir. Qul fihima ithmun kabir wa manafi'u nas, mwambie kuna dhambi nyingi ndani yake, maovu mengi na manufaa kwa watu. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, ismu maovu yake mengi zaidi, makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Wayasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza madha yunfiqun, qul al'afw. Na wayasalunaka nyingi, kwamba haya kwamba nini wameshakuuliza basi wajibu hivyo, unangoja jawabu, basi wakikuuliza hivyo waambie hivyo, wakikuuliza waambie. Lakini hili swala hili limekuja yasalunaka anil jibal, fa iko faqul, sio qul peke yake. Na nyingine swala hakuna qul wala faqul. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idha salaka ibadi, na watakapokuuliza waja wangu anni, kuhusu mimi, na kama ilivyokuja kwamba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu yuko karibu, tunong'onezane naye tu au yuko mbali tupige kelele? Hal rabbuna qaribun fanunajih am huwa baidun fanunadih. Idha kana baidun nunadih, tutaita kwa sauti kubwa Mola. Idha kana qarib tutafanya munajaa, mazungumzo baina nini walqalb wa nini wallah, yani baina nyoyo zetu tutazungumza naye wenyewe, nyoyo zinasema si wakati na zinazungumza na Mwenyezi Mungu anajua anachokitaka. Kwa hivyo munajaa inakuwa na kuna munadaa, kuita kwa sauti kubwa, munajaa kwa sauti khafit, sauti ndogo kabisa, au hams, kunong'oneza. Kwa hivyo akajibu, wa idha salaka ibadi anni, hili jambo hili mawasiliano baina mja anayesali akaomba hayataki kwamba shoti ipitie, la, nitajibu mwenyewe mimi ya Muhammad. Wa idha salaka ibadi anni qul inni qarib, la hakuna, faqul inni qarib, hakuna, ala tul, moja kwa moja, fa inni qarib. Natosha hata munajaa, si lazima munadaa. Yunaji rabbahu, anazungumza na Mola wake, anasikitika, lakini hakuna yote anayejua nini anachokisema, mwenyewe tu na Mola wake. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, amna qul wala faqul, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ila ombi la muombaji nalijibu, nalipa Ni hii nampa pale pale ninachokiomba, namwitikia idha daani, pale anaponiita tu. Lakini sasa sharti zangu nimeweka mimi, falyastajibu li waliyuminu bi, alistijaba lidawati llah walimanu bih. Mambo mawili haya lazima yawepo. Alistijaba, lazima aitike wito wa Mwenyezi Mungu, lazima afate maamrisho ya Mwenyezi Mungu yaliyokuja katika Qur'an, biqul bif'al wala taf'al, fanya hichi usifanye hichi, istijaba lirabbi. Na yote yaende maa al-iman alkamil, wa imani ya ukamilifu ya kumwamini Mwenyezi Mungu, sio imani ya rigariga, kumwamini kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu, hakuna kuabudiwa ila yeye kwa haki, na kwa hivyo yeye ndiye mwenye kutasarrafu kwa kila jambo. Kwa hivyo imani hii kamilika, ikikamilika pamoja na nini? Kufanya amali njema alizoamrisha Mwenyezi Mungu, kujiepusha na amali mbaya alizokataza, hapo umekuwa umeleta istijaba, faliuminu bi falyastajibu li waliuminu bi. Na aliposema Saad ibn Waqqas kumwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini mjomba wake Mtume, akaambia ingawaje mdogo, akaambia nitakuwaje mimi mustajabu da'wa, dua zangu zitakubaliwa? Akaambia atib mat'amaka takun mustajabu da'wa, kula chakula chako cha halali, akil halal, moja katika sababu kubwa muhimu za kukubaliwa jawabu. Halafu omba utakacho. Ama yujibu mustara idha daa wa yakshifu su, nani anayejibu mwenye shida na taabu na dhiki anapomwomba ila yeye mwenyewe tu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa imekuja moja kwa moja, idha saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i. Swala hili tunakuja katika aya yetu hapa, wayasalunaka anil jibal fa basi qul faqul yansifuha rabbi nasfa. Anasema hapa alaya faqul, sual lam yutrah ba'd, swala halijatiwa bado, watakuja kukuuliza. Yale mengine unaulizwa, waambie hivyo, waambie sema hujajabu, basi jawabu qul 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 fa, basi wakikuuliza, ina maana swala halijaulizwa tukaja fa, wakikuuliza waambie jawabu nayo tayari. Pengine hao washirikina hao ndio na maswala yao janja, kwa hivyo wajibu tu. Kwa hivyo swala linapoulizwa ndio ikaja mfumo huu, wayasalunaka an jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Mwenyezi Mungu amemwelezea hivi na kama hivi jibali, kwa sababu nastajabu hicho kiama kama kitakuja, haya majabali yatabakia hivi, hii milima itabakia hivi hivi, itakuwa hali gani? Watakujua hicho kiama yani ukubwa wake vipi itakuwa na ardhi yote. Hebu tazama milima ilivyokuwa thabit katika ardhi. Fala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at, haoni namna gani ngamia alivyoumbwa na mbingu zilivyoinuka. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na haoni namna gani milima ilivyothibitishwa. Mwenyezi Mungu ameiweka milima hii kwa ajili ya nini? Ardhi isiyumbe yumbe, kaumbisha watu. Mwenyezi Mungu waljibala arsaha, milima ameiweka ametia kama nanga ya kuthibitisha ardhi isiyumbe yumbe, antamida bikum, ili sikuyumbisheni. Alafu madhubuti wote hao na Mwenyezi Mungu asema faqul, waambie. Unaona milima ilivyo hiyo, unaona namna gani ardhi imetulia tuli kwa ajili ya umadhubuti wake milima hii, na imekwenda chini zaidi kuliko kwenda juu unavyoona wewe ilivyo, yani kila ikienda chini zaidi inathibitisha zaidi ardhi. Basi waambie yote hii, faqul yansifuha rabbi nasfa, Mola wangu mlezi Rabbi ataivuruga vuruga. Naam, ataivuruga vuruga. Na namna gani Mwenyezi Mungu atuvozi nini, atuvozivunja vunja milima na majabali na kila kitu, kama tulivyosoma katika surati Al-Haqa, Fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, itapopulizwa baragumu mpulizo mmoja tu, na huu ni mpulizo wa pili. Fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu waljibalu, na ikang'olewa hivi ardhi yote na mlima wake. Mtu anapotoa kijini hii majani yameshaota juu, imeshafanya mizizi chini, watakuchukua kupeleka sehemu nyingine, unachukua kwa chini kabisa, unabeba na mchanga wake na udongo wake unakwenda kuweka pale pengine unapandisha. Basi hebu fikiria hivyo kitu kiduchu, halafu naweza kuna namna gani tupotekwa ardhi nzima na milima yote ile. Wa humilatil ardhu wal jibalu, sio jibalu peke yake, wala ardhi yote kwa jumla na milima yote iliyokuwa katika kila continent, sijui Andes na Kilimanjaro na Mount Everest na Mount Alps na sijui Himalaya sijui nini, haya yote haya kukusanya milima yote. Hebu tazama ukubwa gani milima inakwenda kilomita ngapi ukubwa, namna gani kwa thabiti inakwenda chini katika ardhi yote, nabebwa na ardhi yake. Kuja Jibril anaibeba yote, wa humilat al-ardhu wal jibal, napelekwa baina samaa wal ardh, huko juu, alafu iwachiwe ianguke. Unajua kila kitu kikienda juu zaidi kikipaisha kinavunjika kwa nguvu zaidi, kinavurugika. Sasa wewe binadamu kwa upeo wa fahamu wako chochote kikipeleka juu sana itakuwa nini? Ikifika chini inazidi kuvunjika zaidi, hutam, pasuko pasuko unakuwa mkubwa zaidi kila ukienda juu zaidi. Taibu, sasa nenda juu, paa na ardhi yako na mbingu hii yote unaiona hii, ikaenda mpaka baina sama wal ardh, juu huko, namna gani ilivyokuja likadunda chini, namna gani mvurugo wake. Sisi tunasema mvurugo wa jambo lolote, mara nyingi naelezea kwamba unaweza kuvuruga. Sasa hivi tazama namna gani upasua majabali wakatoa simenti, wakatoa saruji, sio kwa mashini, namna gani za nguvu za kuvunja vunja mawe mpaka ukapata unga. Unga ule ukiweka hapa hata baada ya mwaka uko pale pale, lakini kufika hadi ya mvurugo wa kuwa mwepesi zaidi, kama ikawa kama vumbi tu ikawa linaelea juu, watakunu jibalu kalihn almanfush, bila shaka nataka mvurugo mkubwa sana mvurugo wa kupiga na kugonga na kugonga mpaka bado laini, haijawa laini bado, bado endelea bado. Kwa hivyo tunapokuja tukaona aya katika haki inasema wahumilat al-ardu waljibalu, kachotwa hivi katolewa kapaishwa juu kabisa, fadukata fadukata dakatan wahida, fadukata dakatan wahida, ilipokuja vikavurugwa mvurugo mmoja, kuvurugwa mvurugo mmoja, halafu ikawa takunu jibalu kalihni almanfush, kama usufi ule uliochambuliwa chambuliwa ikawa unaruka juu. Idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatun rafi'a idha rujjat al-ardu rajja wabussat aljibalu bassa wabussat aljibalu bassa, itapovurugwa vuruga ikawa nini, fakanat habaan, kama vumbi tu mumbatha, umeenea kote hapa. Subhanallah. Kwa hivyo kalla idha dukkat al-ardu dakkan dakka, katika alfajr, sivyo hivyo, bali itapopigwa ardhi mpigo mmoja tu, hakuna kutabakia kitu. Mvurugo huu wa ardhi pamoja na milima na kila kitu. Kwa hivyo kwanza, lakini pia kama unavyoona sasa katika aya nyingine, wasuyirat aljibalu fakanat saraba, wasuyirat aljibalu fakanat saraba, katika amma yatasaalun nasoma, na milima itavyoendeshwa ikachomolewa hivyo, suyirat asair, kwenda mwendo, itakavyoendeshwa vikachomolewa, fakanat saraba. Unajua, unapotaka kueleza jambo, unajua mfano wake na kwa mfano wake kama unajua, si rahisi kwamba kutoa mtu kueleza kitu akaeleza mfano kwa jambo jingine likawa linakwenda sambamba na ile kusudio. Sema Mwenyezi Mungu asema wasuyirat jibalu fakanat saraba, na Mwenyezi Mungu huiendesha milima halafu wa kama nini? Kama sarab. Sarab kitu gani? Tunasema nini sarab? Maana mangachi unasema. Maana nini? Kitu ambacho unakiona kama kipo kumbe hakipo. Kama unakwenda katika desert, Katika jangwa au katika sehemu ambayo jua kali, unapanda barabara milima na unashuka kwa mbali, una maji yale kule, kumbe kila ukisogea hakuna maji. Ile ni sarab ya uongo tu. Mangati unasema Kiswahili. Sarab kwa Kizungu wanaita mirage. Mirage neno la Kifaransa. Kuna maneno mengi yaliyochukuliwa Kifaransa. Mirage yani kitu ambacho nini hakionekani, na taban mirage, na kuna maneno mengine kama mirage, espionage, sabotage, garage. Hayo yote maneno yaliyochukuliwa katika lugha ya Kifaransa hutamkwa pia kama hivyo. Kwa hiyo wanasema mirage, mirage, hata hizi ndege ndege za mirage hizi za Kifaransa, mirage. Kwa hivyo bi maana nini, unataka kuipiga kumbe huyo ishaondoka. Ndio sababu ya kuita mirage kwamba inakwepa, haiwezi kupigwa na missile au chochote. Kwa hivyo hii ndio maana yake mirage. Makanda saraba. Hebu tazama Mwenyezi Mungu anatupa wasfu ya nini majabali yalivyong'olewa, utafikiri kule, kumbe hayapo kule. Makanda saraba. Na taban hii sababu wanasema sababu ya hii illusion ambayo unaona kitu kumbe hakipo. Hakipo ni sababu ya temperature inapokuwa kubwa na light rays zinapopita katika layers za hewa air, halafu inapatikana reflection, ina reflect na reflect, kwa hivyo inakwenda mbali na mbali, utaona kitu kama kiko pale, kumbe ni illusion tu. Na Mwenyezi Mungu ametumia neno hilo katika surati Nur, pia ametumika neno saraba. Kwa hivyo wasuyiratil jibalu, na neno imetumika aya zaidi ya moja, wasuyirat jibalu, sira itapoendeshwa, fakana saraba. Saraba ni kitu unaona kama kipo kumbe hakipo. Na dalili katika surati Nur aya 30 na ngapi, sio 7 sio ile, walladhina kafaru amaluhum kasarabin biqi'a, waliokufuru wale amali zao kama kwamba ni sarabu hizi, mangati wanasema miraj wa biqi'a, katika sehemu fulani, yahsabu dhamanu maa, yule mwenye kiu anaona kama kwa yale maji kule, fa idha jaahu lam yajidu shay'a, akiyasogelea akiyafika kule haoni kitu. Wayajidu shay'a wajada Allah indahu fawafahu hisaba, anamkuta Allah yupo anampa hisabu. Yani akifikia ndo kama kufikia mwisho wa umri wake, anapambana na Mwenyezi Mungu, amali zake waliokufuru zile, waliona anafanya amali njema, kumbe kama sarabu tu, hakuna kitu. Na hapa sosia jibal fangana saraba, au aya nyingine wa yawma nusayiru jibala wa tara al-ardha bariza, tutapoziendesha milima hii na utakuta ardhi inaonekana wazi kabisa. Kwa hivyo neno hili kwanza, kuna stage ya kwamba kuzitoa, kuzing'oa na kuziendesha, alafu na kuzivuruga na hizi zote aya kadha kadha zimekuja katika kueleza na hapa aya na hizo wanasema stages, namna gani kung'olewa, namna gani kuvurugwa. Kwanza inakuwa dakka dakka, alafu kisha inakuja yansifuha rabbi nasfa, kama ilivyokuja katika aya hii, faqul yansifuha rabbi nasfa. Wayasalunaka anil jibali, na wanakuuliza kuhusu au habari ya milima. Faqul, basi waambie, yansifuha rabbi nasfa, Mola wangu mlezi ataivuruga vuruga. Fayadharuha qa'an safsafa, fayadharuha, ataiacha qa'an safsafa, ataiacha nini? Kama qaa. Qaa ni nini? Ardhi tambarare, wanasema plain, ardhi ilikuwa nini? Leveled plain. Unakwenda unatazama, kuna baadhi ya sehemu ukienda barabarani, shamba huko, utaona ardhi unapewa macho yako, mashallah, imekaa imetulia kabisa hivi, Ardhi tambarare, flat surface, yote unaona miti ile, kinyume na hapo mbele kuna mlima, hapo kuna nini, kuna bonde, kuna nini. Hata wanaposema faya hataiacha iwe nini? Hebu niambie, milima imekuzinga uone upande wa pili, milima yote ikaondoshwa. Ataiacha fayadharuha, ataibakisha iwe vipi? Qaan. Qaa ni plain, eneo la ardhi hivi. Safsafa, safsafa maana nini? Anasema kama uwanda tu. Safsafa ya nini? Akachambua zaidi maana qaan safsafa, akasema nini? Akasema la tara fiha iwajan wala amta, la tara fiha iwajan wala amta, wala hutoona humo, la hutoona mididimio ya bonde na kwenda chini, iwaj, Wala amta, wala hutuona nini miinuko iliyokwenda juu, la mididimio hakuna, wala miinuko ya kwenda juu. Amta miinuko Yani imekuwa plain surface, flat kabisa Hakuna kwenda chini wala juu, imeshang'olewa milima, alafu tena basi inatengenezwa ardhi sasa, kama unapotaka kujenga ile ardhi yako unaipiga nini Unajaza kifusi alafu unaweka sawa, inakuwa nini sawa sawa. Sasa zamani tukisema safi safina bwana, kasafisha kila kitu safi safina. Inatumika sasa, sijui lugha inatumika siku hizi inatumika zamani inatumika, sijui kama ndio wamechukua neno safsafa labda, watu wazima watakumbuka neno hilo. Haya, ala tara fiha iwajan wala amta na itawachwa ardhi level, na hivi ndio tulipokuwa ardhi al-mahshar, ardhi ya mkusanyiko, watu wote wanaonekana, hakuna iko bondeni kule, iko juu ya mlima kule, wote mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba hii aya wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa, na kule tunaikuta aya watara aljibala, na ilipokuja ikazungumzia milima ambao wana sayansi wazame hapo watembee wakachambue aya hii ya 88 katika surati Naml. Allah anasema nini? Anasema watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Subhanaka ya Rabb. Utaiona milima utafikiria, utadhani kwamba ni nini, imetulia kabisa, jamidan, kitu solid Tara jamidatan wa hiya, na alhali milima hiyo tamurru marra sahab, inakwenda kama mwendo wa mawingu. Allahu akbar. Hii ndio kwa maana kuona Mwenyezi Mungu akaleta maneno kama suna Allah. Haya ndio ametengenezwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu aliumba. Huu ndio ufundi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suna Allah alladhi atqana kulla shay. Ni Mwenyezi Mungu huyu ambaye aliyetengeneza na kuumba kwa itqan, with perfectness, kwa ukamilifu na uliotimia kabisa. Kul atqana kulla shay'in innahu khabirun bima taf'alun. Hapo hapo ana connect, anajua kila kitu tunachokifanya. Suna Allah. Kwa hivyo sasa ukitazama wanasema kwamba hii aya hii ilivyo hivi sasa, wewe unaona imetulia jamida, lakini tamuru mara sahab, inakwenda kama inakwenda mawingu, yaani unapozunguka anti-clockwise, kuizunguka jua tukapata usiku na mchana, na milima yake sinakwenda. Sasa mbona inapokwenda haitikisiki? Kwa sababu imethibitishwa katika ni thabit, waljibala arsaha, imezuia ardhi. Na kwa nini basi haitikisiki? Leo Mwenyezi Mungu anatupa hii moja tu ndogo, chukua kamba mfano, tia jiwe, alafu zungusha kwa nguvu, utazungusha haitodondoka, au sio? Kwa spidi fulani mzunguko huu, centrifugal force hii iliyokuwepo itazungusha ile ibakie katika jua, gravity haito affect pale, itabakisha pale pale, lakini ukipunguza spidi ndogo ndogo, mardum jiwe linadondoka, au sio? Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoendesha ulimwengu, wallahu aalam taban, kwamba wewe utaona imetulia kwa mtazamo uliokuwa ndani yake, wewe huoni, lakini alikuwa outer space, nje ya ardhi, ataona namna gani unavyozunguka mzunguko anti-clockwise na unazunguka jua, na kila ukienda juu up and above kwenye katika galaxy nyinginezo utaona ardhi ilivyo, na katika solar system yetu yote kwamba yote inazunguka tamuru mara sahab. Hii suna Allah alladhi atqana kulla shay, subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo tukiendelea tukimalizia hapa inshallah, fayadharuha qa'an safsafa, ataiacha iwe tambarare wanda, la tara fiha iwajan wala amta, hutoona nyuma yake iwaj wala amta. Na hivi ndivyo itakavyokuwa Hali siku ya Kiyama, siku hiyo yauma yunfakhu fi suri juu. Natosha kwa hapa, inshallah tutaendelea aya ifuatazo darsa ijayo inshallah. Hadha wallahu alam.